Hii ni miale ya Biftu FM.
Wakulima katika eneo bunge la Saku jimbo hili la Marsabit sasa wanalitaka shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO kufanyia utathmini ubora wa mbegu zinazopandwa katika eneo hili. Hii ni kufuatia mazao ya kuridhisha ya mahindi yaliyovunwa msimu huu katika baadhi ya mashamba. Kulingana na Bi Mare Sante, mkulima katika eneo la Dakabaricha wadi ya Marsabit ya Kati, ameitaka KALRO na maafisa wa kilimo katika kaunti ya Marsabit kuchukua mbegu zake za mahindi na kuzifanyia uchunguzi wa kina kwa kile anachosema huenda ikawa na suluhisho katika utoshelevu wa chakula katika jimbo hili.
Kwa majina naitwa Mare Sante, mimi ni mkaaji wa Dakabaricha.
Akkasiifuu midhaan kana koota sanyii tallee laala hidhaan warra girgaachalleen maan jennaan midhaan kun midhaan nami sanyii facaafatu. Midhaan bonallee saaddi bonallee midhaan duri midhaan adiin kaani saaddi bonaa midhaan adiin kaan cuftii diqoo tokko xoolaan inni xoolaa uyyuu olum deema inni inum baayyuu midhaan kana ginni gagga'uyyuu atin garteeyyuu himmamtu maan jennaani waan waaqi kennu cufti dassaa biyyeeni haadha namaati biyyeeni laf sagaleeti biyyeeni lafatin hojjate gajjetteetiin atin qotu biyyeen Marsabeeti biyyee sagaleeti biyyee Marsabeeti akkanatti hin lakkisina shaambaa facaafadha shaambaa horii hin lakkisina shaambaa lafatti hin lakkisina facaafadha isaniin jedhu war Marsabeeti.
Mare aligeukia kilimo cha mahindi baada ya ufugaji katika jimbo hili kupoteza idadi kubwa ya mifugo msimu miwili iliyopita kufuatia kiangazi kilichoshuhudiwa.
Na mimi nilikuwa mfugaji, tuliweza kufuga mifugo kwa muda mrefu. Tulikuwa na mbuzi, kondoo, ng'ombe. Tuko na mashamba kubwa kubwa hapa sehemu za Dakabaricha na huko Marsabit pia tuko na mashamba kubwa kubwa, lakini sisi wafugaji zile mashamba tuko nazo tunawaachia iwe na nyazi wakati ya mvua, tunawaachia mifugo yetu ipate kupata hapo nyazi. Wakati tuna mvua inakuja inaenda, tunabaki na hawa mifugo. Wakati mwingine hata hiyo nyazi inaisha, mifugo yetu pia kwa ajili ya ukame, hatuna maji hata ya kutosha hapa Marsabit, tunapoteza hata hawa mifugo, tunapoteza, tunarudi kukaa ukame tu jangwani, ni kama tu watu tuko jangwani. Lakini baada ya hapo tulikuja kuona kulima ni kitu ya maana, kwa sababu mvua ikikuja inatukuta tumelima shamba, tumepanda chakula. Haya, hata ile vitu tunatoa kama hizi maganda ya mahindi, mifugo yetu tunawawekea, wanakula wakati ya ukame, inawasaidia. Chakula pia inatusaidia, haturudi kukaa chini wakati mifugo inaisha. Kama msimu wa mwaka huu na mwaka uliopita tulikuwa na jangwa kubwa sana, tulipoteza mifugo mingi sana sehemu hii ya Marsabit. Tulipoteza ng'ombe, mbuzi, hata ngamia na punda. Tulibaki hivyo.
Kwa sasa mkulima huyo amevuna zaidi ya mahindi gunia 12 na maharagwe zaidi ya gunia 6 katika shamba lake la karibia ekari 1.
Mimi saizi ni mkulima na nimepanda mahindi, na kwa siku hii ya leo, kwa hii mvua ya sasa, ile mahindi nimeweza kuvuna, ninaweza vuna zaidi ya gunia 12 ama zaidi, kwa sababu bado niko kuvuna. Na ile maharagwe nilivuna ni zaidi ya gunia 6, na saizi iko kwa gala, nimehifadhi. Na ninasema hivi, watu wa kaunti yangu, watu wa Marsabit, kwa ile shamba kubwa kubwa tunaacha inalala, inakaa hivyo, tunaweka mifugo, tunaachia mifugo nyazi, na hatuendi kulima, hatutafuti chakula kwa shamba yetu, na shamba yetu ni kama hata iko na rutuba, hata kama ni sehemu kiasi gani, tunawacha sehemu kubwa inalala hivyo.
Amesema amevuna maharagwe na mahindi ya kutosha na kuwa atauza sehemu ya mazao hayo kwa ajili ya matumizi mengine ya fedha. Aidha, anasema atahifadhi majani ya mahindi na maharagwe ili mifugo wake wachache aliosalia nao watumie kama lishe kipindi cha kiangazi. Mazao alivuna mwaka huu yanamtosha.
Na saa hizi ile chakula ninapata kutoka shamba saa hizi inanitosha kukula, inanitosha nitoe sokoni, inanitosha nipande na shamba, inanitosha hiyo pesa niweze kuuza hata niweze kujiwekea. Na kwa hivyo ninaambia watu wa kaunti yangu ya Marsabit, ukulima ni kitu muhimu, tusizingatie sana mambo ya mifugo. Tunafata mifugo kila mahali, tukitembea na mifugo yetu, wakati mara kwa mara tunakuta wakati ukame inaingia tunapoteza. Lakini hii mahindi tukihifadhi na tuweke kwa gala, tunaendelea kuuza na tunaendelea kukula na kukunywa, na tunaendelea hata hiyo mifugo yetu, hata ile nyasi tunatoa hapa ya maharagwe, ya mahindi, ninahifadhi mifugo wangu anakula. Sitawapoteza vile nilikuwa nikiwapoteza hapo mbeleni, nikitegemea tu mvua inyeshe nitoe shamba Mvua imenyesha, hiyo nyasi inakuliwa na shamba. Wakati mwingine hata hiyo nyasi haiwezi kamea hapo, lakini chakula nikipanda na nisimamie, niweke dawa, nipalilie, ninapata nyasi ya kutosha kutoka shamba.
Kwa sasa mkulima huyo anajivunia mazao mengi ya mahindi shambani kwake, akitoa changamoto kwa wafugaji kugeukia kilimo cha mimea, akisema kina faida kubwa.
Wale ng'ombe wachache walibaki kwa wakati huu na tuko na mvua ya kutosha, ndio ilibaki wawili watatu wakiwa wananona tu wanabaki kwa boma, na tunaongojea waongezeke na waongezeke. Lakini wakati tulirudi kwa ukulima, tayari tuko na chakula ya kutosha kwa gala. Ile mbuzi mbili tatu niliweza kufuga, kubakisha ile ng'ombe moja nilibakisha. Hiyo ng'ombe ilinibidi sana nitoe nyazi mbali. Nyazi inatoka sehemu za Kitale, tunakuja tunauziwa kifungo 300, 600, 800. Hiyo ndio hata ilifanya hata hawezi kufika hii wakati. Hata hivyo sisi ni kwa sasa kile ninaomba sisi wale wa tunaishi hapa sehemu za Marsabit, sehemu kaunti yetu ya Marsabit, turudi kwa ukulima, kwa sababu saizi tunaokoa hata mifugo yetu na hizi nyasi tunapata kwa kutoka kwa shamba, tunaokoa hata sisi wenyewe tunapata chakula kwa shamba, hata tunauza mahindi saizi tunauza gunia ya 50 kg kimbo. Saizi mahindi chakula imekuwa ni ile tunapata kimbo ya kilo moja ni 50 shillings. Ukipata gunia ya 50 kg unauza 2500. Saizi tayari ushapata pesa, na nimeweka watu na nimeweka tractor, saizi niko kuvuna. Hiyo pesa yenyewe, hiyo mahindi hiyo ninapata hapo, ama maharagwe ile ninapata hapo, dengu ile tunapata hapo.
Bi Mare amewataka wakulima kujiandaa mapema kila wakati kipindi cha upanzi. Aidha, anasimulia alivyopata mbegu za mahindi mekundu na rangi ya dhahabu toka jimbo la Isiolo.
Maqaan kii Maaree Santeeti. Anini ammaan tana shaamba kee jira. Badalla tokko argadhe sanyiin tun kikombe lama sanyii badalla diimaa naa dhufanii badalla diimaa kan kanaa dhufaniini badalla kana ni facaafadhe. Ka facaafadhe kokombe tokko facaafadhe. Guuniyaan ammoo guuniyaa guddoo 100 kg kan guuniyaa tokko argadhe guuniyaa guddoo. Soddaa kiyyallee hin kenne soddaan kiyyallee badalla kan facaasennaan inni adii argate. An ammoo facaasennaan badalla diimaa kan yeloo argadhe. Badallaan kun hojjaatiin laaltu gumaani gumaan tokkochi dhakaachaga. Badallaan akkasiitu Marsabeet keessatti akka hin mul'anne iyyuu badallaan gosuuni takka Marsabeet keessatti sanyiin sun Marsabeet keessatti akka hin mul'anne. Sanyiin sun agwayii geggeetti gumaan agwayii gaggaa kiiloon isaa agwayii geggeetti midhaan sun deemee onana kiimboo shan callaa facaafadhe. Kiimboon shan kaan facaafadhe arrojaa midhaan sun dhaanadhe guuniyaa shan irri hin jirti. Midhaan sun midhaan muummee hin qabne midhaan sun akkasiifuu nuu warri horii kunin war shaambateen didiqqoo tokko horiif lakkiseetiin marra kan horii lakkifneetiin shaambateen akkanumaan lafa baduu jirti. Shaambataan hin qotannu, shaambataan hin midhaafannu, midhaan kaan hin galfannu. Qixxa isa yaa dhaabadhee daakadhee qixxa isa dhaabadhe. Qixxaan kaan akka keekii jira. Mi'a isaa asheedii isaa hin mi'aa. Ana asheeda akkas mi'aayyuu takka hin garre. Hayyee kootire gideerii isa ta'a asheedaa. Hin mi'aa akka waan ati sukkaari chumbii kee buufta akka ati sukkaari itti naqxe kaan akkas mi'aan. Akkasiifuu nu warra horiiti ammoo shaamballee facaafannee shaamba gulbaanee shaamba marrorii jennee shaamba lakkisuu hin mallee nu warra shaamba facaafachuu malee shaamballee ammallee nu warra Marsabeetii. Hojja bokkeenni dabre shaamba facaafan yoo bokkeenni dabre wanni tokko nu arganne hin jirtu. Shaamba bonaan facaafadha laf gargalfadha laf qota laf soqa laf midhaasa lafti akka fuul namaati. Shaambaan waan akka fuul namaa guyyaa kan kee deem gurbitan keessa cir shaamba tan midhaafadhe laftan gargalfadhe laftan bonaan facaase. Shaamba tan hojjaatiin bonaan facaasite sagalee keessa fuutu yoo maaragee keessa fuutu ammoo nu warri Marsabeeti yoo shaamba tan facaafannu wanni nu hin beekne yoo raammoon nyaata raammoon lakkim qorsallee hin beeknu qorseessa fuunaa. Qorsi dhiyoo tana dukkaan durii tokko ammoo dukkaan ammaan tan noomadsillee hin jirti. Dukkaan tokko noomads jedhani dukkaan tulleen dukka qorsaa ka waan cuf waan raammollee hin qabdi waan cuf waan qorsa lafaa haramaallee hin qabdi qorsi gosgosa qabdi maan jennaan namii ammaan tan namiinuu yoo barate ammaan tan teknooloojiin tun lafa waan hedduu jirti. Shaambaan raammoo sirra nyaatu harama harkaan hin haramtu beesa dhibii keessa hin keettu qorsi dhoofteettiin shaamba tan gargalfattee jara ammoo qorsi dhooftee sagalee tan ta'e guuniyaa guurrat. An ammaan tan midhaan anarra argadde danda'ee waan asa fulatti galchuu iyyuu hin qabu maan jennaani kodhoo iyyuu hin qabnu nu warri horii kun kodhoo iyyuu hin qabu ammoo ani akka kiyyaatti anar midhaan fulatti galchuu iyyuu hin qabu marroo ani ammaan tan haramaa gulbaa'ee shaamba gulbaa'ee shaamba tan qorsi dha'eet raammoo irra dhowwadhe midhaan kun kiiloon isaatu iyyuu kiiloo taallee jirta waan ansi saakkesa midhaan akkasiitu atatin dhuftee laaltellee warra girgaachallee koota midhaan sun laala midhaan sun hojja irnamaa jiran taate akka midhaan sun akka sanyii bitataniitiin namu facaafatu midhaan kan ammoo yaayyuu gargalanii anini diimaa facaasee midhaan kun yeloo ta'an adoo yeloo ta'anillee midhaan kun gumaan hagwayii geggeetti.